Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Kama nilivyokuambia, kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba bwana unapata kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa bwana tuko na mwanadada Zuchu pamoja na picha moja hivi ambayo hapa naona imeweza kupostiwa ya Zuchu akiwa anaonesha meno yake yale mdomoni. Akiwa anaonesha meno yake mdomoni, jinsi ambavyo akaweza kuyaweka design kama sijui niseme kama nini, zile misyuka au mazombi yale, au sio? Meno anakuwaga kama ametokezea hivi mawili pembeni huko. Na Zuchu kama ambavyo tunaona hapo, mara nyingi aga anapenda sana kuwa na haya meno yake ya madini ambayo waga anayaweka kwenye mdomo, na yes anapendeza. Oh, lakini hapo unaona sasa hivi kaweza kuongeza manjonjo zaidi, kaweza kutia hayo ya pembeni pia. Unaona bwana, yanaonekana hapo katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Sasa watu hapo wamekuja na kuanza kumchamba baada ya Zuchu bwana kuwa amepost hiyo video ni kwenye Snapchat yake by the way, na wadaku huku wa mambo akaja kuichukua na kuileta huku kwenye Instagram na kuanza kumchamba. Naona hapa TEAM ZARI wamekuja na kupost na kusema kwamba kuchumishana tu dhambi. Sasa kuna kipi cha kusema sexy hapo? Anasema mama mdogo jamani, nakupenda hivyo hivyo. Unaona bwana. So ye mwenyewe Zuchu ameandika sexy. Kwamba bwana unaweza ukamuona hapo, Zuchu anasema yuko very very sexy. Yaani ni mrembo mzuri anavutia, sexy. Yakaja akasema huyu mama mdogo bwana anatufanya TEAM ZARI tuonekane tuna gubu. Maana sisi wengine midomo haiwezi kufunga. Kama bwana mama mdogo anamuitaga mama mdogo kwa sababu yeye ndo ameshamhalalisha kwamba atakuwa mama mdogo wa kina Tiffah na Nillan. Na waliamua kumkabidhi kwa sababu wanasema yeye bwana hana shida na Zari the Boss Lady, lakini pia Zari hana shida na Zuchu. Kwa hiyo manake ni wanaishi fresh bila kugombana wala kutupiana matusi, kutupiana maneno ya hapa na pale. Kwa ndio maana sasa TEAM ZARI wakasema okay, huyu manake inavyoonekana ni kwamba hana shida na bosi wetu, kwa hiyo tumkabidhi kwa rali halali kabisa mama mdogo wa Tiffah pamoja na Nillan. Yakaja akasema kwamba nimecheka sometimes kama anafanyaga makusudi hivi huyu Zuchu jamani, kutuchumia dhambi. Eti Zuchu anafanya makusudi kuachumia dhambi waja. Waanze kumtusi, kumwambia kawa kama zombi, kawa kama nini, watu wapate dhambi bure. Yakaja akasema kwamba tutagairi kumkubali kwa mama mdogo sasa endapo ataendelea na hii tabia. Yakaja akasema yani kazidi sasa, wakaweka emoji ya kucheka. Mama mdogo huyu jamani na masharti. So maana yake TEAM ZARI ni wamemkabidhi mama mdogo, lakini akiendelea kuwa na matashtiti basi watagairi kumpatia huo umama mdogo. Mama mdogo wa masharti. Wakati mtu anaye kaa na mtoto kaa na watoto ni mwingine. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye jamani, toka apewe cheo cha mama mdogo anaheka heka kwelikweli. Huyu akaja akasema yani hatulii, anajikuta kwelikweli huyo. Huyu akaja mwingine akasema kwamba hiyo ni kweli bwana Zuchu tokea awe na Diamond Platnumz hatulii kabisa. By the way, sasa hivi inakimbilia miaka miwili, karibu tunaanza mwaka wa tatu. Zuchu yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz, na watu tu badogo wanasema oh, Zuchu ataachwa na Diamond Platnumz, Zuchu hatachukua raundi na Diamond Platnumz Zuchu. Lakini ndo hivyo, siku zinatembea. Yani watu wanaongea lakini siku zinaenda. Watu wanaongea lakini siku zinachapa mwendo. Kwa hiyo manake hawa watu bwana, inawezekana ikawa ndo ilipangwa kuja kuwa hatima yao maishani, Diamond Platnumz kuja kuwa na Zuchu. You never know.
Naona bwana, kwa sababu kama ni kuachana basi wangelikuwa wameshaachana toka zamani sana. Lakini Diamond Platnumz akamng'ang'ania Zuchu kwa sababu watu wanasema kwamba sometimes ni mwanamke mwenye akili, talent, anaingiza pesa kwenye kampuni. Pia akaja akasema kwamba she needs to take care of her lips. Pia akaja akasema kwamba anasema kwamba mwili wake wote ni lips, kwamba mwili wake wote na sio lips tu. Kwamba bwana anatakiwa kujijali mwili wake wote na sio lips tu. Sasa sijui ajijali nini jamani, kwa sababu kwamba huyu mama mdogo jamani asituchumishe dhambi bure. Anasema kwamba ila tunampenda hivyo hivyo tu. Yakaja akasema kwamba anajikuta nani kwa mfano, mbona kama anatufanyia makusudi. TEAM ZARI wakianza kumchamba bwana Zuchu ni hatari walikuwa ile kivumbi kitanuka. Yakaja akasema huyu sasa naye sijui tumchambe kidogo maana ameregea mno siku hizi mbili tatu. Yakaja akasema sijui kawaje yani, kwa sababu kwamba mama mdogo ako happy jamani, mwacheni. Yakaja akasema kwamba Dracula, kaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema kwamba mimi nampenda mama mdogo kuliko vyenye kwamba kuliko wenye kwamba kuliko wenye kutukana Queen Zari. Okay. Yakaja akasema kwamba wow, kaweka emoji ya moto. Yakaja akasema kwamba kiukweli mimi nampenda Zuchu hivyo hivyo na matashtiti yake. So yeah, kuna wengine jamani, ukiwa mtu wa aina fulani kuna wengine watakupenda, kuna wengine watakuchukia. So kuna watu ambao wanasema kwamba mimi bwana nampenda Zuchu hivyo hivyo na matashtiti yake. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.